Leo ni hitimisho ama kilele. Una lipi kwanza la kuzungumza kuelekea hitimisho hili?
Kwanza ni wapongeze wana Yanga wote ambao kwa namna moja au nyingine wameweza kukata tickets na kuingia. Nyinyi wenyewe mnajionea uwanja unakaribia kujaa, na sisi tukasema kwamba kwa sababu Yanga ina Aziz Ki, Yanga na Bernard Morrison, Yanga ina Kambole, lazima kidogo hata wananchi waje wapate surprise kubwa na kiingilio kiwe bashasha. Sasa wenzetu wao wanajua kabisa hawana kitu cha kuonesha, ndio maana kiingilio chao kipo chini. Sasa sisi tunakwenda kujaza uwanja kwa sababu wana Yanga huwa hawaambiwi kitu cha kufanya. Wao wanaangalia timu yao ina perform vizuri, si ndio bwana? Ina wachezaji wazuri, wanakuja uwanjani hata uwawekee kiingilio cha aina gani. Kwa hiyo mwisho wa siku nawapongeza sana wana Yanga, na mimi niseme kwamba hii sasa ndio Yanga. Ile Yanga ya push to start ndio tunaenda kuitazama leo.
Okay, Jimmy tu msimu uliopita ilikuwa Yanga ambayo umesifia sana, imemaliza bila kufungwa. Sasa hivi unasemaje? Kwa sababu unasema hii Yanga hii ndio Yanga yenyewe ambayo ni tofauti na mwaka jana.
Yaani kwa kifupi kwamba kama Yanga ile walishindwa kuifunga, Yanga hii ina Kambole, ina Mayele, ina Bigirimana, ina Lomalisa, ina Aziz Ki. Sio tu kwamba tutamaliza kwa unbeaten record, lakini pia tutampiga mtani mechi zote atakazokutana nazo kwenye msimu huu. Kama akijipendekeza kwenye mechi za ligi mbili lazima tumfunge, lakini vile vile akijipendekeza kukutana na sisi kwenye FA lazima tumfunge, lakini pia kwenye Mapinduzi lazima tumfunge. Yaani tumesajili kwa sababu ya kuwaonesha ukubwa wetu. Timu yetu ni kubwa, si umeelewa? Lakini kuna watu hawaamini hilo. Sasa tunawaomba waje kitandani kwa Mkapa, ndio watakuja kuona jeuri hapa. Sisi tunasema ukishakuwa na wachezaji wazuri, waelekeze nini cha kufanya. Wao wametumia almost, wamevunja karibia timu yote, wamesajili zaidi ya wachezaji 7, 8 mpaka 9. Manake timu yao ni mpya, wanatakiwa wapate muda mwingi wa kutafuta muunganiko, wachezaji wazoee mazingira. Sasa sisi tumeboresha tu, kwa hiyo tunaendeleza pale tulipoishia. Kwa hiyo waje hapa Lupaso kwa Mkapa, wataiona cha moto.
Nasikia Yanga hii hata wewe unaweza kufundisha bwana.
Unasema?
Nasikia Yanga hii na wewe unaweza kufundisha.
Hapana, sijafikia level ya kufundisha senior team, lakini kwa maelekezo ya Nabi hii timu inaweza ikaenda hata yenyewe na ikafanya vizuri, kwa sababu tuna wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa, wana uzoefu mkubwa na wameshacheza michuano mingi, mashindano mengi, washakutana na timu mbalimbali. Kwa hiyo maelekezo yao ni kidogo tu, wanakwenda kukupa kile unachokitaka. Kwa hiyo mimi niseme kwa ukanda huu Afrika Mashariki sijaona, na sisi hatujasajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Ligi ya ndani sisi tulishamaliza. Kama kwa Mayele tu alishindwa kutufanya chochote, maana hawa tuliowaleta tunakwenda kujiuliza kule ambapo tulitolewa msimu uliopita mapema, tunakwenda kujiuliza, tunataka tufike mbali zaidi. Ndio maana tumeleta wachezaji hawa wazuri, lakini kiuhalisia au labda kiukweli niseme kwamba kama una kocha Nabi, kocha ambaye dakika moja, dakika moja, dakika moja, njoo akili. Kama una kocha kama Nabi, si ndio? Kocha ambaye hahitaji mpaka jua litoke nje ndio afanye vizuri, umeelewa? Kwa sababu kocha wao sisi tunafahamu kaja, lakini kwanza uzoefu na mpira wa Afrika hana, lakini vile vile ndo wale makocha ambao unawaleta afanye kazi mpaka jua litoke.
Nakushukuru sana Jimmy.
Asante sana.
Bwana.